Unaogopa nini? Wewe si mchawi? Umezoea kuwania watu wasiokuwa na hatia. Sasa leo ndio mwisho wako.
Hii ndoto ina maana gani? Au yule binti sio mzuri? Lakini ngoja tafanya mandingo yangu.
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on
Bali uko na malaya kijiji. Tangu kuja mji huu waone kukaribisha, si ndio? Naongea na wewe. Niangalie hivyo. Mtazame kwanza. Yaani fanya malaya sana uchukue na watu eh. Sasa nakwambia hivi, nitakuonyesha. Malaya wako.
the shelf. Swore I'm over you, but well, it's not that easy. Wake
Oh! Bwana Faraji.
Nabia bwana Ndaba.
Naona leo kisheshe.
Ah, kisheshe wapi rafiki yangu, nguo zangu nimefua zote bwana.
Umefua wapi wa? Shemeji hayupo au?
Ah, kaita ngolo anje mwanangu kazingua. Kama kupiga mwenyewe ile unyama tu. Unajua siku wewe ninafua bwana.
Sawa, ila ile jambo kuhusu yule mtoto nimeshafanikiwa kupajua anapokaa. Anakaa kwa mzee Kimwaki. Jana nilipeleza peleza katika upelelezi wangu nikafanikiwa. Kwa hiyo tena wewe usiumbe.
Niko hapa siwezi kayumba rafiki yangu. Jambo hili sikukuwekea mazingira sawa tu au? Kwa hiyo vipi sasa kuhusu mawasiliano? Ulifanikiwa kuyapata?
Mawasiliano sijapata kwa sababu nilipofika kule, nilipoelekezwa kule kwa mzee Kimwaki, nilimkuta Mpomoli.
Sasa wewe ndio unapoyumba hapo sasa.
Nayumba nini sasa?
Hodi. Lele Nanga lele.
Karibu, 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 karibu kijana, karibu.
Asante, asante.
Karibu kijana, karibu.
Asante, asante.
Karibu, karibu. Vua viatu vyako vya Dar es Salaam. Karibu.
Yetu wapi?
Hapo hapo. Karibu mwana, karibu mwana, karibu mwana, karibu mwana.
Asante. Asante.
Karibu kijana kwa mganga Liebelienge.
Asante, asante.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante. Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Sasa Lele mimi nimekuja hapa bwana na matatizo.
Longa longa.
Naomba unisaidie kama kijana wako.
Sasa.
Nimekwama.
Sawa sawa.
Pale nyumbani pale nina majanga. Na mambo mengi yananichanganya. Unaona? Kuanzia nyumba mpaka mambo yenyewe pale yote yanayoendelea yananichanganya.
Sawa. Sasa subiri. Ngoja, ngoja, ngoja. Usiseme. Ngoja waje wakuu. Uongee na wakuu sasa.
Sawa.
Sasa kwenye jambo la mawasiliano rafiki yangu.
Hamna tatizo nini kwa vile pale nilipoelekezwa napajua. Haina wasi. Mimi nimeelekezwa saa 12 niingie, mimi nitafika.
Basi fanya hivyo rafiki yangu.
Sawa, haina tabu.
Sasa kwanza kwenye jambo hili.
Kinyesi au tausi. Chips.
Rafiki yangu, unataja mambo kwenye Salumu kwa Salumu nyani rafiki yangu?
Wewe huyo kashapitwa na wakati.
Sasa rafiki yangu, ni mwana mtoto rafiki yangu. Mweupe, mrefu hivi.
Wewe mzee wa toto zinakujua. Kisikupite kitu. Na kanzuia kweli tutafika kweli?
Tutafika rafiki yangu, sio nyani.
Sasa wewe fanya tu maliza kwangu mtoto huyo.
Wewe usiwaze. Shida nini rafiki yangu? Wewe usiwaze, nisikilize mimi. Mambo yakiwa fresh, utanitimbia, mambo yanaenda. Kuna jambo lingine?
Haina tabu, haina tabu. Poa basi baadaye.
Usiwaze sasa. Sawa. Usiwaze.
Ngoja. Sema nini? Shemeji.
Shemeji yako fanyaje tena?
Frijisi, kitenesi, tausi, kinyesi, chipsi.
Kama mwanangu unapopitia mitatu yako kujaloa maeneo yako kwanza.
Hamna bwana, hamna. Maisha kawaida hamna bwana.
Hakujaloa. Shemeji yako gani?
Yule nani?
Eti.
Shani kanifuata mimi ananitia hosi nini unapoteza rafiki yako sisi kitu gani kitu gani? Mimi maneno kibao.
Wewe bwana wewe achana naye rafiki yangu. Sawa? Tutamalizana sisi wenyewe. Wewe achana naye.
Achana naye.
Wewe achana naye.
Sema mimi nakusikiliza jembe wangu.
Wewe achana naye mwanangu. Wewe usiwaze na nini? Wewe fanya yale mazingira kwanza, sawa?
Haina tabu.
Fanya mazingira wewe.
Poa basi bila baridi.
Fresh hapo wenyewe. Poa bwana.
Mwanangu naye huyu.
Sawa.
Kijana, umefika kwa mganga Liebelienge.
Sawa sawa.
Matatizo yako yote yameisha.
Tawile mganga, tawile.
Ila umekuja upande uliokaa wa Maimuna.
Ndio.
Sasa tunaenda kushoto, wanangu kushoto, turudi kulia, wanangu kulia, turudi kushoto, wanangu kushoto.
Mganga anaweza singeli.
Waganga wa siku hizi ni waganga wa kisasa. Waganga wa sasa hivi hatuagizi chipsi tu, tunaagiza na Pepsi, tunaagiza na kuku.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo umefika kwa mganga Liebelienge. Haya mchawi na mganga ataupataje huku? Haya mchawi na mganga ataupataje huku?
Ataupataje mkuu?
Haya mchawi na mganga
Ataupataje huku?
jamani, mchawi na mganga
Ataupataje huku?
haya mchawi na mganga upataje huku?
Ataupataje huku?
Kijana, kijana, kwanza una matatizo mawili, lakini kwa macho yako ya kawaida wewe unaona moja.
Tawile, tawile.
Badilisha kofia, weka kofia iangalie nyuma, maana sikuoni vizuri.
Ya hapo.
Kwanza nikuulize swali, wakati unakuja hujakutana na Adasko?
Adasko, Adasko. Bado na sijamuona.
Adasko! Adasko! Sikutaji humu ndani. Sasa kijana, umefika kwa mganga Liebelienge.
Ndio. Tawile, tawile.
Kama nilivyokuambia, una matatizo mawili, lakini nitakutibia moja kwa sababu ndo kuu na ndo linalokusumbua, ndo linalokusumbua kweli.
Sawa. Ndio. Tawile, tawile. Sasa mzee Lebelienge, kwa nini hilo lingine uniambie, sasa unaambia utaniambia moja tu?
Kwa sababu hilo lingine ni la kawaida tu.
Sasa mganga, kuna tatizo gani la kawaida? Matatizo yote ni matatizo tu, hamna tatizo la kawaida. Kwani usinisaidie yote?
Mimi nitakusaidia moja kama nilivyokuambia, hilo lingine halikusumbui, ni tatizo la kawaida.
Ndio. Hilo tatizo gani? Naomba uniambie.
Hapana, hilo nitakwambia siku nyingine.
Basi sawa, niambie kwanza lile unalonisumbua kwanza maana yake.
Ngoja nitie ukali. Una matatizo makubwa sana.
Ndio. Tawile mganga.
Nyumba unayokaa, baba mwenye nyumba yako Kipengele ana uchawi wake wa 2000.
Ndio, tawile. Sawa sawa.
Sasa anaona hawasumbue kweli kweli.
Tawile. Tawile, tawile.
Anawasumbua.
Tawile mganga, tawile.
Ila hapa amefika. Nitakupa dawa.
Ndio.
Utaweka mchagoni.
Sawa sawa.
Nimesema utaweka wapi?
Mchagoni.
Utaweka mchagoni. Na mambo yatakuwa supele.
Sawa sawa. Si Kiingereza iko? Basi sawa, hamna noma.
Kwa hiyo usiwe na wasi.
Sawa.
Leo letu vipi sasa? Mwangu kwa kufa sasa. Umefanya nini sasa?
Da, pale nanipa kata ushamba pale, mimi nimefanya dakika mwisho nikamuelekeza akazingua.
Ushamba gani mwenetu naye kama hujazoea mwenetu ushamba nini sasa?
Nani aliyozingua? Sio boy pale ndicho pale katikati pale.
Sio ndichi babu, mbona kufa kufa sasa? Unajua adili unaenda kunya kunya tu. Sasa ndo nini?
Mimi nimempata pale nimuelekeza nani dakika mwisho wote kaja kufaida dakika mwisho kabisa huko.
Unafuataje kama demu wako sasa?
Unaenda uzembe kwenye kazi mdogo wetu.
Wewe ndio uzembe mwenetu.
Au tukusomee kesi. Hamna. Sasa kumbe nini?
Alafu wako wako ngasika chini sasa wewe wala kama hapa tukufundisha kazi wakaje kama hivyo.
Kwa dada sogea kwanza hapa, njoo njoo.
Kaa chini hapo.
Kwa mimi mwanenu unajua mimi mwanenu sio kama hivi mwanenu.
Sio mwenetu, sio kufundisha kazi, kaa chini kwanza hapo.
Mimi ile shamba nishauza ile. Kwa hiyo hapa na kama milioni 10.
Hapa town kwa mipango boy.
Sasa mimi ndo nipo njiani hapa, nimetoka ile shamba ndo hivyo nishauza, kwa hiyo narudi na hela hapa kama milioni 10. Kwa hiyo jiandae, mimi ndo nakuja hapo.
Nakupa ngoja sawa hapa nyanyuka kwanza.
Kwa hiyo dangu nani maisha ya kukaa kwenye kibanda cha nakuja ishakuwa ajabu.
Nyuka, yani wewe nyanyuka kichacha hapo.
Kwa hapo mimi ndo nakuja hapo.
Sio usije kama kwa kwenu hapa.
Ndo hivyo dadangu, mimi ndo nipo njiani hapa. Kwa hiyo ndo jiandae hapo. Milioni 10 ile ipo, milioni 10 keshi. Jiandae. Ndo nakuja. Ndo hivyo dada.
Wa boy.
Ndio.
Leta nikushikie begi lako.
Dadangu kuna wezi huko anakuja.
Bosi, jali leta nikutunzie.
Sema mzigo kwa.
Kwani nimefanyaje?
Hata kwa mzigo wako.
Kwenye kina nani? Sasa sisi tunaondoka.
Kabla mjaondoka, mimi nina jambo lingine linanitatiza.
Longa. Longa mwana.
Yaani kuna mwanamke pale mimi kaja kupanga pale kwetu.
Longa.
Yaani roho yangu nikimuona inalipuka, nampenda.
Longa mwana.
Kwa hiyo kwenye kufunguka sasa kidogo mazingira sio mazuri.
Longa.
Kwa hiyo naomba mnisaidie wakulu. Mnisaidie kwa hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Hayo yote maagizo tutamwachia Kiti.
Tawile, tawile.
Sasa utamalizana na Kiti.
Tawile.
Usiwe na wasiwasi.
Tawile.
Nimesema usiwe na nini?
Wasiwasi.
Yaani kwa Kiingereza no problem.
Kiingereza hii.
Kiingereza?
Basi sawa. Tawile.
Sasa mimi naondoka. Au kuna lingine?
Na hivyo mganga, mimi naomba
Nini? Shobo au? Nyo.
mganga. Wewe mganga. Ah. Huo ndo mzigo wako.
Natumai wakulu walikuja na walikwambia na matatizo yako uliyasema na wamesema.
Ndio. Nashukuru. Ndio. Ndio.
Wamesema walioyasema.
Ndio.
Wamesema walioyasema.
Walio nashukuru kweli.
Wamesemaje?
Sawa, wamesema kwamba mambo nitakuelekeza wewe.
Sawa.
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 Sijajua sababu walivyokuelekeza vingine.
Sawa.
Sawa.
Basi dawa utapata na bila matatizo. Na kwa maelezo yao kila kitu chako kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Sababu mimi wakuru nawaaminia.
Ndio.
Nitakupa dawa na itakusaidia.
Ndio. Sawa.
Ondoa shaka kabisa.
Nashukuru sana mama.
Nimekwambia umefika kwa mganga nani?
Nilebelienge.
Nilebelienge.
Lilebelienge mkali kama nyembe.
Sawa. Yule anakuwa nani yule? Alopiga viwembe.
Acha shobo. Kuwa makini usiwaue majini hao.
Mganga kwako kuna mbu.
Mimi na watu.
Ndio.
Nimekwambia naitwa mganga nani?
Lilebelienge.
Mganga Lilebelienge. Dawa zangu ni kali.
Ndio.
Ili huwa la mpenda penda hii.
Hilo eh.
Ili ukimwekea ateboi. Hii dawa ni kali.
Na naona kali kweli.
Ni kali. Kali. Kali kweli kweli.
Bwana, kuna mtu alinifuata alikuwa na shida na kuhusu kiwanja. Vipi, ulikutana naye?
Kiwanja.
Ya, kiwanja.
Ilikuwa lini?
Ile kama sio juzi au kama majuzi.
Ndio. Juzi. Juzi muda gani?
Ilikuwa kama saa 12 hivi.
Ayo usione kama nakujaji sana sababu si unajua mambo mengi vitu vinapata moto.
Nakufahamu.
Huyo mtu umesema mishale ya saa ngapi?
Kama saa 12 hivi.
Saa 12 kweli. Kumbe yule jamaa alikutana na wewe yule.
Yule nilimuelekeza mimi.
Mwanangu hatari sana. Yule nimekutana naye yule jamaa. Sinajua ndugu yangu mimi sinaga mbambamba.
Nakujua.
Nimemalizana naye yule mshikaji, nimekutana na kuna jamaa mmoja pale alikuwa na kiwanja chake pale, wakaongea mambo yakaenda sawa.
Alafu ujue kuna vineno navipata, alafu wewe ni dalali mkubwa kuhusu mazingira yako, wewe mwenyewe unaelewa.
Ndio. Ndio.
Swali kwa vipi? Nasikia bwana mzee Kimwaki, nasikia mazingira yake jau jau. Hivi ni kweli mwanangu?
Kivipi hapa maana unajua jao, unajua kila mtu anavyoitafasiri.
Yaani jau kivipi? Ina maana pale wapangaji wake nasikia wakienda kupanga pale hawakai.
Yule mzee mimi namuona yani kwa upande wangu yani hana tatizo lolote, maana nimempelekea wateja zaidi ya watano kitu. Hapa juzi kati tu yani unavyoona kuna mdada nimempeleka pale nyumba yake kubwa hapo. Mpaka leo hii yupo pale.
Mimi nasikia yule mzee lakini ujue mchawi.
Sasa hii dawa nakupa. Ukimwona anaenda chooni, mwekee kwenye maji ya kuoga. Sasa itakuwa kama maji, uepukiki. Akikimbia huku imo, akikimbia huku. Asipokunywa ataoga.
Aoga. Na asipooga atanawa.
Atanawa. Na asiponawa Acha shobo.
Asiponawa ataosha vyombo. Asiposha vyombo atapikia.
Mimi ndo nayetoa maelekezo.
Sawa, tawili. Wewe hapa kutwa mara ngapi namwekea?
Hiyo utaamua wewe. Kama kutwa mara 10.
Lakini kiweka mara moja hivi.
Yaani hiyo haikwepeshi.
Umo tu.
Haikwepeshi. Umo tu, umo tu. Sasa nakupa dawa ya pili. Kama ulivyosema, kama ulivyoeleza wakurungwa. Sasa hii lazima ukaiweke, ukaoge. Hii ya kuoga. Hii ya kuoga. Utaoga kutwa mara 72. Nimesema utaoga kutwa mara ngapi?
72.
Mara 72.
Sasa hapa nisiondoke kazini tena. Mimi nafanya kazi ya kuoga.
Unaenda nayo?
Huko huko.
Huko huko.
Sasa kazi nafanyaje?
Unafanya huku unaoga.
Haya sawa.
Hii mchagoni. Hii.
Mchagoni kufanyaje leo?
Yaani unapolala, unapoelekezea ndonga ndio inapokaa hiyo.
Yaani kwenye mto chini yake.
Ukiweka miguuni utajikuta upo mtoni. Nimesema ukiweka miguuni utajikuta uko wapi?
Mtoni.
Hii inayokupa sasa hivi ndio kiboko sasa.
Hiyo.
Hii macho macho, ana kwa ana. Tulia basi. Kwani mganga nani?
Basi maliza.
Sasa hii utapiga mswaki. Ukimwona mbele baba mwenye nyumba yako unaweza ukamkenulia. Kenu taabani kabisa. Sasa usiwe na wasiwasi. Kenua kwanza uwe unapiga mswaki. Unaonekana Yanga. Unaonekana.
Rangi ya njano.
Sasa unaruhusiwa kuondoka, unaweza kuondoka.
Kwa hiyo maana yake mswaki wangu wa nyumbani nisipige leo.
Usipige. Usipige.
Nashukuru bwana.
Haya mganga na mchawi hata upataje ungu, haya mganga na mchawi haya mganga na mchawi hata upataje ungu, haya mganga na mchawi hata upataje ungu, haya mganga na mchawi.
Kwa hiyo hapa upataje ungu, Asante bwana.
Mambo Kiswahili ya ndugu yangu. Mzee ni wa kawaida. Yaani mzee hana tabu, hana mbambamba kama mimi mwenyewe dalali. Kwanza na mimi na yule mzee kwanza siwezi nikasema kama tumeelewana sababu ya biashara. Mimi namjua kitambo yule mzee.
Shauri zako hata kama, lakini jiangalie mwanangu.
Ndugu yangu, hao watu tu mtaani tunajua mtu akiona una kila siku mazingira yanaenda sawa.
Hata kama mwanangu, lakini yule mzee mchawi, mimi nakuelekeza.
Nisikilize mimi ndugu yangu. Yaani using'ang'anie vitu ambavyo hauna uhakika navyo ndugu. Unaelewa? Wewe ndugu yangu wewe kaa hiyo swala, yaani litafakari, au unaweza kusema lifanyie uchunguzi, alafu ndo unaongea hivyo vitu, alafu unang'ang'ania. Yaani using'ang'anie kitu ambacho wewe hauna uhakika nacho shehe.
Lakini shauri yako mimi nakupanga kama mwanangu. Yule mzee jao, yule mzee mchawi.
Uwezi ukanipanga, nisikilize, uwezi ukanipanga kama hivyo ndugu yangu, wewe nisikilize mimi nakwambia. Mimi yule mzee nimemjua kitambo. Yaani naweza nikasema sasa hivi miaka, yaani miaka imekatika kibao. Mpaka anapata wajukuu na wengine maisha yanaenda pale, wapo pale wapangaji kibao. Ah, naona nitilia nuksi tu bwana wewe.
Hata kama mwanangu mimi nakuelekeza.
Ah, hamna. Ah, naona mgundo wenyewe leo ushakuwa jao, umeamka na nuksi tu mwanangu. Mimi ngoja niende bwana.
Mimi nakuelekeza.
Tutaonana baadaye basi.
Afu mwanangu mbona unakataa sana? Mnashirikiana nini?
Unaona? Nyi Waswahili sana, yaani nyi Waswahili, shida ndio hiyo yani Uswahili mwingi.
Tuambiane kaka.
Ah, ndio hivyo.
Mzigo wetu uko wapi?
Mimi sina mzigo, mnanionea tu.
Ah, unajifanya kichwa kibovu au vipi?
Mimi sina mzigo.
Ah, ngoja tukufundisha adabu. Toa mzigo wewe.
Wa.
Toa mzigo.
Mnanionea tu, mimi sina mzigo.
Wa leta basi leta. Wa utasema mzigo upo wapi useme?
Mimi sina mzigo, mnanionea tu.
Wa sema mzigo upo wapi? Toa kucha sasa, sema mzigo upo wapi? Wa wewe tulia. Wa ngoja tutoe kucha, sema mzigo upo wapi? Sema.
Mimi si chochote.
Wa konde, fanya kazi yako hapo.
Mimi sielewi chochote. Mimi sielewi brother, sielewi chochote, mnanionea tu.
Mbona dharau?
Mimi sielewi chochote.
Mzigo uko wapi?
Mimi sijui chochote.
Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi?
Mimi sijui sehemu ulipo.
Mzigo uko wapi? Ah,
Ngoja subiri atasema wewe.
Inatulu.
Mzigo uko wapi?
mimi sielewi chochote.
Wewe.
Mimi sijui.
Haujui hata mtu wako wewe. Wa wewe.
Ngoja kuna mchongo tunaenda kumalizia hapo, sema mwangalie huyu.
Haijui anasema wewe. Baridi nao.
Baridi hapo.
Wamcheki hapo asija
Kuja kaondoka. Lete kwanza.
Wewe wapi?
Wewe.
Mimi sielewi chochote.
Je.
Wa wewe, baridi.
Mimi sielewi chochote,
Aseme mpaka mtoto kaza gani?
Baridi.
mnanionea tu. Mimi sielewi chochote.
Sema mzigo upo wapi?
Ah!
Wewe ndio shamba, wewe ndio shamba wewe.
Brother nisamehe, sielewi chochote.
Wewe unafanya janja, wewe utasema mzigo upo wapi?
Mimi sielewi brother.
Wewe utasema mzigo upo wapi? Wewe utasema hapo.
Mbaya kama ile, naogopa kufanya ndafu. Kumbe ni mweupe tena ni cheupe dawa, ana lolote. Ngoja kwanza nicheke. Asante Wakulungwa, asante, asante. Ndafu imejileta.